Vinahitajika vipimo vikubwa zaidi kwenye hospitali kubwa. Hiyo hali ndo kidogo imekuwa tatizo, na hapa akipokelewa na kamisa wa mchezo akimkaribisha na mapema kwamba hataweza kupita kwa mchezaji mmoja mmoja, labda wachezaji wapite wote wa timu zote. Na Mchikawe bila shaka iko sawa sawa pale kwa ajili ya kutueleza.
Ndiye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo huu wa leo. Moja kati ya msukuma ndinga ambao watabaki kufahamika kutokana na kile ambacho amekifanya pamoja na mafanikio aliyopata, lakini leo kwa muda mrefu wa Tanzania wanamshuhudia hapa akija kukagua mchezo kati ya timu yake ya zamani Mtibwa Sugar dhidi ya Lipuli FC. Pengine una nini hasa cha kuzungumza kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umeipata hii leo?
Nashukuru sana kupata fursa hii ya kuja kuwaona vijana na napenda kuungana nao katika mchezo wa leo na kuwatakia mafanikio mema kwa jitihada zote watakazofanya uwanjani.
Kwa kutabiri kwa mchezo, nadhani nani anaweza kuibuka na ushindi?
Timu zote mbili, timu zote ni nzuri na zote zinafanya vizuri kwenye ligi wakiwa na makocha wazuri na wachezaji wenye uzoefu na mchanganyiko na vijana ambao wanaoweza mpira. Kwa hiyo yeyote anaweza kashinda, ila nitatoa nafasi kwa wenyeji kushinda mechi ya leo kwa sababu ni nyumbani.
Ni Alphonce Modest huyo msukuma ndinga wa zamani wa Tanzania, na leo ni nafasi ya kipekee ama bahati ya kipekee baada ya muda mrefu watu hawajamshuhudia, lakini amepata nafasi hii wakati huu ambako akiwa anasumbuliwa na majeraha ama mahitaji ambayo naamini Watanzania kwa kumuona hapa basi kwa chochote wanaweza kumsaidia. Karibu sana.
Mwenzangu huyo Fatma Abdallah Chikawe akielezea hali hiyo, ambapo sasa bila shaka ataenda kuwekwa pale katikati ya waamuzi, alafu wachezaji wa timu, naam, ndivyo anawekwa na waamuzi pale, wachezaji wa timu zote mbili watakwenda kumsalimia. Bila shaka ni fursa ya kujifunza jambo kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye amecheza klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania kama unavyoweza kuona jaketi lake alovaa, lakini pia nakumbuka kuna vuguvugu lilikuwa pala Yanga kumwazima Adam Salamba huyu ambaye anamsalimia Modest, lakini mmoja wa wachezaji wa mwanzo kabisa kuazimwa ni pamoja na Alphonce Modest, yeye na Monja Liseki pamoja na Shaban Ramadhani waliazimwa kutoka Simba kwenda Yanga kwenye hatua ya makundi kama hii ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ameshapiga pia au ameshacheza pia na klabu ya Yanga, na Matola anamkumbuka vizuri sana, na mmoja wa watu ambao walienda kumchukua nyumbani ni pamoja na Suleiman Matola. Sema huyu ni kakaangu kabisa, kwa maana sisi tulikuwa tukiwaangalia wao wakicheza, sisi tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo limekuwa ni jambo hilo na heshima hiyo kwamba awe mgeni rasmi, na kama nilivyokwisha kueleza mtazamaji ni kwamba kuna makala maalum ambapo Azam TV tumekuandalia kuhusiana na nini kinamsibu, nini kimeshindikana mpaka sasa. Na nikwambie tu yeye mwenyewe binafsi anasema ana zaidi ya miaka 5 hajaja uwanjani. Kwa hiyo leo ndio ametoka hapa. Bila shaka baada ya kutazama hiyo makala maalum kuna jambo litakugusa, na kwa wale ambao watakuwa na chochote, iwe ni upande wa serikali, taasisi, mtu binafsi, basi wanaweza wakafanya jambo kwa ajili yake, kwa sababu vipimo nasemekana vipo, tatizo ni gharama hivyo vipimo, na wengine wakipendekeza pengine apelekwe hata nje ya nchi, kwa sababu anapewa dawa tu za maumivu, lakini tatizo lake ni nini haijajulikana, kwa sababu kipimo anachotakiwa kupimwa hajapimwa mpaka sasa. Na ukichukulia ni mchezaji ambaye ametumikia taifa, ametumikia vilabu vikubwa. Sema wako baadhi ya waungwana huwa wanamsaidia saidia. Wanasema Alfred Kidau kwa niaba ya TFF alishakwenda kumfuata Muhimbili pale akalipa baadhi ya gharama, lakini hazikutosha. Lakini pia amemtaja Zakaria Hans Pop kwamba ni mmoja kati ya watu ambao kuna kipindi fulani alikuja kumtazama. Kwa kuna wadau mbalimbali huwa wanakuja, na hata hiyo basikeli ambayo imemleta leo amekabidhiwa, ililetwa jana. Kuna basikeli mpya imeletwa jana kwa ajili ya kumsaidia angalau awe anatoka nje, maana nilivyomfuata nyumbani kwake alikuwa bado ni mtu wa kitandani peke yake na shughuli zote akifanyiwa na mke wake. Mmoja mwanadada jasiri ambaye anastahili pongezi kubwa kwa kweli ni mke wa Alphonce Modest. Katika zile tuzo za wanawake nadhani afikiriwe kukaa na mtu ambaye hanyanyuki kitandani kwa miaka 5, kwa wadada tunaowajua sisi kwa sasa si shughuli ndogo.
Ya Kapombe, ni kweli, kwa sababu unajua tena mchezaji anapokuwa anacheza mpira thamani yake inaonekana, lakini wachezaji wengi wakimaliza au wakipata matatizo watu wengi wanawakwepa, wanakaa nao pembeni. Sasa hili swala kidogo limeleta msisimuo katika soka letu la Tanzania. Ukiona wachezaji wote wamefurahi, yani wanapiga picha pamoja, ni swala la kufurahisha kweli.
Na ni wachezaji wa timu zote mbili mpaka wa akiba na waamuzi wote wameungana kwa pamoja na kwa ajili ya picha pamoja na Alphonce Modest, mmoja wa mabeki ambao alikuwa akitumia vizuri sana mguu wa kushoto. Binafsi nawakumbuka sana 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 sana, alikuwa nikiwashuhudia akiwa kwenye klabu ya Simba, Lakini pia alivyokuwa akichezea Yanga kwenye kombe lile la klabu bingwa mwaka 1998, kati ya wachezaji walioongezwa alikuwa ni pamoja na yeye, pamoja na Monja Liseki na Shaban Ramadhani. Namkumbuka sana vizuri mchezaji huyu, na kwa kweli bila shaka kama taifa, kama wapenda michezo, bila shaka kuna jambo tunabidi tufanye kwa ajili ya mwenzetu huyu, kwa ajili ya hivyo vipimo ambavyo vinasemekana ni vikubwa kwa hospitali za mkoa wa Morogoro haiwezekani, na hata pale Muhimbili gharama zilionekana kubwa, akalazimika kurudi nyumbani. Bila shaka sasa hivi waziri wetu wa michezo ni mtu msikivu, serikali yetu imekuwa makini sana kufuatilia mambo kama haya, bila shaka watafanya jambo. Lakini hata shirikisho, uongozi mpya ambao umeingia madarakani, bila shaka itakumbuka huyu ni mchezaji ambaye ameitumikia taifa, na wadau mbalimbali wa soka na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania, bila shaka sasa wanaweza wakafanya jambo mara baada ya kugundua nini haswa ambacho kinaendelea huku Mtibwa. Lakini pongezi pia ziende kwa Mtibwa kumlipa mtu, kuendelea kumlipa, kumpa nyumba na mshahara kwa miaka yote mitano. Hakika katika hili Mtibwa anastahili pongezi.
Ya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.